Habari ya saizi ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha maajabu ya miti na uchawi. Kuwa sambamba nami mtangazaji wako Mwalimu Bodi ili uweze kujua mengi kuhusu uchawi, uweze kujua mengi ukweli kuhusu wawanga, uweze kujua mengi na ukweli kuhusu majini, uweze kujua mengi kuhusu ukweli wa misukule na uweze kujua mengi kuhusu tiba za mitishamba. Kuwa sambamba nami Mwalimu Bodi ili uweze kuyapata yote kwa uhakika. Ndugu zangu, tunafanya dua. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki nchi yetu Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba ubariki viongozi wetu wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wape nguvu, wape afya njema, salama na amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba ubariki vyombo vyetu vya usalama, vipe pawa, vipe nguvu. Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki Watanzania wote, wake kwa waume, vijana kwa wazee na watoto pia. Amani iendelee kudumu katika nchi yetu Tanzania. Amani idumu Afrika kwa jumla. Amin, amin. Ndugu zangu, leo na maswali mengi sana naulizwa, lakini maswali haya yanatoka kwa baadhi ya watazamaji wa mitandao, watazamaji wa mitandao. Maana wengine mitandao hawajui, hawana, lakini wengine wana mitandao na hao wana mitandao wanaangalia klipu za madokta mbalimbali, yani waganga mbalimbali. Ndio mimi wananipigia simu, wananiuliza, mwalimu, hebu tupe ufumbuzi. Lakini haya maswali ambayo mnauliza nataka kuyajua, maswali haya yanahusu waganga. Nitalijibu, lakini kwanza nataka niwape tahadhari. Kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la waganga wa Facebook. Kumekuwa kuna wimbi kubwa la waganga wa Facebook. Najibu kutokana na maswali yenu mlioniuliza. Mwalimu, inawezekana kuchoma dawa sasa hivi hapa ama kufanya dawa sasa hivi hapa alafu mtu akajibu kule alipo sasa hivi? Ndio swali ambalo nimeulizwa. Na haya tunayaona katika Facebook, mwalimu. Kwa hiyo inawezekana mteja muda huu sasa hivi aje kwako mwalimu, uchukue dawa uchome hapa muda huu kabla sijainuka hapa, yule mtu wangu namtaka akanipigia simu, inawezekana? Mwalimu, naomba tujibu swali hili. Nataka niwaambie hakuna uganga wa namna hiyo, au mimi sijui dawa hizo, sijafundishwa na walimu zangu kwa nilipopita kwa wazee na wazee hao wengi wengi karibu 270, maana nimeenda kwa watu kwa walimu zaidi ya 270 ambao wamenisomesha na wakumbuka kichwa changu, lakini hakuna mwalimu aliyonipa dawa akaniambia fanya hivi muda huu hapa kabla mteja hajainuka atapata jibu. Hakuna, sijafundishwa. Wote walikuwa wajui dawa hiyo, wanajua waganga sasa hivi wa Facebook ndio wanajua wao, wale waganga Facebook ndio wanajua wao. Wao ndio kaenda na dawa sasa hivi akaweka chungu chake, maana paka clip imetumiwa, akaweka chungu ya bibi fulani, nimekuja mume wangu kanikimbia, anitelekeza watoto, eti kiganja chako cha mkono, kiganja chako cha mkono, kiganja cha mkono, si ndio huyu, si ndio huyu, hayo maigizo. Lakini maigizo haya wabaya sana nyinyi makameramani, wabaya waandishi mnaojitolea kwenda kwa waganga, kwenda kuwaoji, ndio wabaya, kwa sababu kweli mnauona na mnaedit, lakini kusema kweli mtaki.
Nataka niwaambie, uganga wa namna hiyo hakuna, uchawi wa namna hiyo hakuna, na mimi sijawahi kumfanyia mtu namna hiyo. Hata ukisoma katika formula za ilmu dunia, vitabu vya ilmu dunia ukivisoma vya uchawi, vya uganga, uchawi una siku, uchawi una masaa, uchawi una muda. Sio unalogwa tu, mtu kafika muda wote alogwe. Binadamu unaloga na nyota. Ili uweze kumvuta mpenzi wako lazima ujue nyota yake nyota gani? Nyota ya nge, ng'ombe, ndoo, mashuke, simba. Lazima ujue mizani, lazima ujue. Na wewe mvutaji unayevuta lazima ujue nyota yako, yeye nyota hii na hii, nikiivuta itachukua muda gani? Ndio maana kwenye vitabu wanakuambia utafanya talasimu hii, majibu utapata baada ya siku 7. Utafanya talasimu hii, majibu utafanya baada ya siku 2. Utafuta talasimu hii, majibu utapata baada ya masaa 6. Imeandikwa humo. Lakini zipo kazi ukazifanya utaambiwa jua alicho. Maana ukafanya asubuhi mpaka jioni ushapata jibu. Hiyo inawezekana. Unaweza ukafanya usiku, asubuhi kukuchi. Na kunapokuja asubuhi jibu utalipata. Ndio mfumo uko hivyo. Asikhru nari, uchawi wa moto unakwenda kutokana na moshi kushirikiana na upepo. Sasa inabidi tuingie ndani zaidi katika ilmu dunia, ndiyo mtakuja kujua ukweli wa uchawi. Asikhru turabihi ni uchawi unaorogwa kwa kutumia udongo. Udongo maana yake ni mchanga, unaokanyaga. Sawa? Ukichukua udongo, ukichukua mchanga wote, turabi, mchanga ni jamii ya nini? Ya udongo. Kuna utaratibu wake. Sio watu wanaroga tu mradi tu. Kuna utaratibu wake wa kufanya. Tumeelewana vizuri? Kuna asikhru mai vile vile kuna utaratibu wake. Uchawi wa maji. Lazima uchawi wako kisha uchawi huu uchukue ukapeleke kwenye maji. Sawa? Utainuka, utatumia muda kutengeneza. Kwanza utatumia muda kutengeneza ile dawa, utatumia muda wa jina, Ukishamaliza tayari ndio utakwenda kwenye mto ama kwenye bahari kufanya kafara yako. Sio nimekaa hapa mimi na chungu changu ama na tunguli yangu nikwambia hujanitajia jina mmeo na kwamba mmeo ndio huyu. Haikogo hivi. Formula ya uchawi sio hiyo. Naomba muelewe. Yako makundi ya watu yanatafuta pesa kwa kuwaandaa watu kama waganga. Kuwaambia fanyeni hivi, fanyeni hivi. Wao ni wataalamu wa kuposti vipindi kama hivi. Mwenzangu na mimi ukawa hujui utasema hapa ndio kuna fundi kweli, ukenda umeliwa. Nikwambieni kesi hizo zimekuja nyingi sana kwangu. Wateja wengi sana kwangu wamekuja waliliwa siku kama hizo. Mimi nimekwenda niliona tangazo lakini nenda pale mpaka leo bibi fulani kalela yangu, mume wangu hajarudi. Mpaka leo mimi ndoa yangu haijarudi. Ndio maana nilisema siku moja kwamba hakuna mtu anaenda kwa mganga kwenda kuloga, kumloga mume ama mke, alafu akatangaza kwenye interneti, kwenye media eti kama hivi YouTube akasema mimi nilimloga mke wangu nashukuru bibi karudi. Nasema hivyo, bibi unirudishia mke wangu. Mwanamke huyo atumii neti, aingie kwenye internet, aingie YouTube huyo, aingie Facebook. Huyo mwanamke ana familia kwao. Tumieni akili. Sawa? Vipindi vyangu vina ukweli ndani yake. Tumieni nini? Akili. Mimi nasema ukweli. Atakayekasirika akasirike, atakayenuna anune. Nimesema, nimesimama kwa ajili ya kusema haki katika uganga wa jadi. Wako watu wanauharibu uganga wa jadi. Unapoposti kitu kwenye mtandao kwamba eti mtu kaitwa sasa hivi karudi sasa hivi. Karudi sasa hivi, simu zimekuwa nyingi. Najua mnanipata online, tulieni kwanza. Tulieni kwanza ninaongea. Pateni kipindi, sikilizeni afu mtaanza kuuliza maswali baada ya kipindi.
Mnapokuwa mnaposti vitu kwenye YouTube ama Facebook, eti mteja kaja umemfanyia kazi muda huo huo na akafanikiwa muda huo huo, alafu watu wakaona wana matatizo wakaja kwako wanashindwa kufanikiwa, hivi unawajibu nini? Usikie aibu? Tibieni tiba zenye ukweli, acheni janja janja na propaganda. Acheni ujanja ujanja na propaganda, acheni, fanyeni kazi ya uganga. Uganga ni kazi yenye heshima kubwa. Tumelisi kutoka na wazee na wazee walikuwa wanasaidia watu matatizo yao mbalimbali, wanawatibu. Tusikae tukadanganya watu. Somo la uchawi ni somo gumu sana, nikwambie, sio somo rahisi mnavyofikiria. Lakini uchawi kuufanya ni kitu chepesi sana, lakini ukiwa unaujua. Fanya uchawi tuone uchawi. Tusifanye mazingaombwe, tusifanye maigizo katika uganga. Tusifanye maigizo katika uganga. Mtu anapokuja kwako anakuwa na shida. Natakiwa msome mjue uchawi kwa sababu ngapi. Nendeni kwa wataalamu mkasome. Nendeni kwa wazee wanajua kusomesheni. Sio tunakaa kwenye mitandao tunajitangaza mimi kiboko, mganga unajisifu wewe mwenyewe. Wache wakusifie watu, sio ujisifu wewe mwenyewe. Hutaki kujisifu. Mganga aliyekuwa mganga ajisifu. Mganga anasifiwa na watu. Watu wamemtibu, anawatibu ndio watamsifia. Na hakuna mganga atakayekubali katolewe katika intaneti fulani alimloga fulani. Wewe jamani. Huyo mtu atakuja na maana wewe fundi ndio ulifanyisha mimi nirudi kwa mwanamke, wakati mwanamke ashanifanya mabaya 1 2 3, nishamfumania mara 10 mara 20. Hivi wewe ndio ulifanya mimi nirudi kwa mwanaume mganga wewe? Mimi alinioa akanifanyia hichi na hichi mwanaume yule, na nikampata talaka yangu, nimshukuru Mungu. Wewe ndio unaenda kuloga. Si unaweka namba zako za simu pale watu wakupigie. Ndugu yangu, samahani, unapiga simu, tutapanga muda wa simu kama kawaida. Simu zitakuwa muda. Sasa hivi sio muda wa simu, bado naongea. Baada ya mazungumzo nitatoa ruhusa sasa ya simu kuuliza maswali juu ya hichi ninachoongea. Najua hichi nitatoa maswali. Kwa hiyo sasa hivi kwanza tuvumilie, na tusikilize kwanza vipindi vinasemaje. Mada ya ubaoni leo inahusika inasema nini? Kwa hiyo tunazungumzia waganga wengi sana sasa hivi wametokeza. Ni waganga waongo. Waongo. Mimi nimejitolea, niko tayari kumfundisha mtu uchawi, na mganga yote anatakaje? Mganga yote anataka kusoma uchawi aje. Alafu kama kweli unaweza kumrudisha mtu kwa dakika 0. Mimi na wateja pale wengi tu. Kila siku wanakuja wana matatizo. Tumchukue mteja mmoja, uje na hizo dawa zako hizo. Alafu ufanye kitungu hicho, umshike mtu mkono, ufanye, alafu mtu arudi muda huo. Jamani, ndugu zangu, tuache kuibiwa. Tuache kutapeliwa ndugu zangu, tutie akili. Tutie akili. Alafu kazi ndogo tu, nikwambie kitu. Hebu mtu aende, mteja kweli mwenye shida aende, mtu ajaribu kwenda, alafu ana mke wake kamkimbia, mume wake kamkimbia, aweke mkono amwambie nimekuja kwa shida gani, aweze kutabiri shida iliyompeleka kweli, kama yeye anajua. Nimekuja nina shida bibi ama babu, nimekuja nina shida. Alafu huyo mganga kama ni babu au kama ni bibi atabiri, umekuja una shida kadhaa, mtu wako amekutoroka. Haya, yake chungu chake papo, upigwe simu hapo hapo. Hapo hapo apigwe simu. Haya maigizo, michezo ya kuigiza. Kama kweli mtu anaweza. Na tena ifanyike hiyo kazi mimi nikiwepo, sio mfanye peke yenu, kwa sababu wewe unaweza kurushwa kwa hela ukajifanyia kweli, mkatengeneza mpango. Mkatengeneza information. Katika uganga hakuna uongo, hautakiwi uongo katika uganga. Na ndio maana kuburi waganga hawana. Hawana karama. Karama hawana waganga.
Kwa sababu wamekuwa wakora, kwa sababu wamekuwa waongo, kwa sababu wamekuwa wadanganyifu. Karama zinakaa wapi? Zitakuja karama? Haziwezi kuja karama. Haziwezi kuja karama kama muongo. Karama zinakwenda kwa mganga mkweli. Karama zinakwenda kwa mganga mwaminifu. Karama zinakwenda kwa mganga anayefanya kazi ikanyooka hivi. Si mganga kama mimi hapa nitakapo nitaenda nikajisifu mimi ndo mwalimu, mimi ndo kiboko. Juzi tuliposti kipindi nikasema hivi, kwa uchawi huna cha kuniongopea chochote, lakini kwa tiba za kumtibu mtu mwilini, mimi kuna watu wamenizidi. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo sasa huwezi kuwa na karama. Mimi nikasema kwa uchawi huna cha kuniongopea. Nilikuwa namjibu mtaalamu mmoja ambaye alisema atakuja hapa na akaja, nikanaongea naye live hapa kwenye kile kipindi. Kwa uchawi huna cha kunidanganya, lakini kwa tiba asili za kumtibu mtu mwili wake, wako watu mimi siwawezi, wamenizidi. Kwa sababu gani? Uchawi na tiba ni vitu viwili tofauti. Hakuna uchawi mpya. Uchawi hakuna mpya, hakuna uchawi wa zamani. Uchawi ni ule ule. Uchawi ni ule ule. Kwa nini? Kisisina aliponyang'anywa kitabu, na kupa historia ili ujue. Kisisina aliponyang'anywa kitabu cha uchawi, alipochaniwa karatasi moja, ile kurasa moja, katika kurasa ile kurasa wakati inashuka chini, historia yake ni darasa lingine, nitakuja kuwasomea siku moja historia yake, ama nitakuja kuwaelekeza ama kuwahadithia ili muweze kujua kufanyaje kuhadithi. Anafika chini, lakini ile kurasa wakati imedondoka iligusa miti, ndio miti ikapata karama. Sawa, miti ikapata uwezo, ikapata power, ikapata nguvu. Kitabu cha uchawi ilipochana kurasa kuachiwa, kudondoka, malaika wakati anakichana, anachana ile kurasa aiachie chini, ilipokuja chini ikaifikia kwenye miti. Kwa hiyo ile miti ndio ikapata power na karama, miti nayo ikaweza kutibu, miti nayo ikaweza kuloga, lakini si miti yote. Hichi kitu lazima kieleweke. Kwa hiyo miti ina karama, miti ina power, Nguvu za kiganga, nguvu za kichawi zimo ndani ya miti. Lakini ilmu dunia nayo ina power. Vile vitabu vimeelekeza pale elimu dunia, vimeelekeza jinsi ya kutibu maradhi haya, jinsi ya kumwangalia mtu ugonjwa wake, jinsi ya kuloga, jinsi ya kuokoa. Na ndio miti kurasa kudondoka kwenye miti, ilivyogusa miti, miti ikapata power ya kutibu, ikapata power ya kuroga, ikapata power ya kufanyaje, ya kuopoa. Kwa lugha nyingine, inaweza kutibu, inaweza kuroga, inaweza kuopoa. Lakini si kila mti unaroga. Iko miti maalum inaroga. Si kila mti unatibu. Iko miti sumu, hata ukimpa mgonjwa akanywa anakufa. Haitakiwi kutibu. Lazima waganga tusome. Sio unaenda kuchimbia miti tu porini tu ovyo kwa ovyo, utaua watu, utafungwa. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo dawa ya kumwita mtu hapa hapa sasa hivi hakuna. Zipo tarasimu, zipo kafara ambazo zina nguvu za yai kwenye moto, zinaweza kufanya kazi kwa haraka. Zipo kafara unaweza kutumia mishumaa zikaita mtu kwa haraka. Zipo kibatari unawesha na inaita mtu kwa haraka, kesho unawesha muda huu hapa atakuja mtu anakuja. Haiko hivyo, ila inatumia muda mchache sana kumvuta yule mpenzi wako. Watu wanatakiwa wasome. Kwa hiyo mnaniuliza maswali mimi kusema nina dawa ni kichungu hapa karibu, una shida hii, si ndio mtu wako? No.
Sina dawa hiyo. Na zipo dawa za kumweka mtu kwenye sahani, sio chungu, kwenye sahani. Uchawi hujaandika chungu, umeandika sahani. Unaweka sahani, unaweka maji yako, kuna tarasimu maalumu inaandikwa, inatiwa na inasemewa maneno yake, ndio unaweza ukaona sasa information nzima ya lile tukio ambalo wewe kama ni mganga, kama ni mteja ukaliona. Umeelewa vizuri eh? Wasomi wa ilmu dunia hicho ninachokisema wanakijua. Wanakijua. Wasomi wapo wanakijua. Ndio unaweka tarasimu yako, basi unanuia shida zako, unaona hapa tukio hili hili hili, unaona hivi kila kitu unakiona. Lakini sio kusema ati kuna chungu. Hakijaandikwa chungu hapa. Imeandikwa sahani ya udongo. Sahani ya udongo, sio udongo wa kufinyanga, sahani zile nyeupe zile safi zile. Na kuna vitu vyake lazima uweke na lazima utie maji. Sio ni chungu likae bila maji uone hicho kitu, hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho, huo ni uongo. Kwa hiyo naomba muelewe, huo ni uongo. Mkikasirika, mnaofanya hivyo kasirikeni, mtajua wenyewe, lakini ukweli ni huo. Nimesema hivi, mimi usije na kibaba cha kubabia babia, usije na pishi ya kupishia pishia, wala usije na kinoo cha kunolea nolea. Sawa bwana? Hapa nataka uje na kapu la kupakilia ilmu, uje usome. Mimi nilisoma, sikukurupuka tu. Sipendi uongo. Sawa? Sipendi wapi? Sipendi uongo, na ndio maana unakuta na mialiko mingi. Leo naalikwa Uganda, mara naalikwa Nigeria, mara naalikwa sijui wapi South Africa, mara naalikwa sijui Uganda, Burundi, kote kuna na mialiko. Umeona Kenya, wapi wapi, na mialiko. Na wananialika ni wasomi wamesoma uganga wanaojua. Na wako wengine wamenizidi lakini wananialika. Sio kwamba wananialika wote hawajui, wanajua zaidi yangu mimi. La yufakharu, mimi sijifaharishi kusema mimi ndio mimi, hapana. La yufakharu, mimi sijifaharishi. Sijifaharishi mimi. Kuna watu wamezidi, wapo, lakini waongei. Lakini siku zote mwenye fani apigagi kelele. Mwenye fani anakaa kimya, unalopoka anakuangalia tu. Bwana yule mtoto wa nani yule? Anatafuta lawama yule. Yuko mwalimu wangu mmoja ukimuuzi alikuwa anasema usinitafute lawama kwa Mwenyezi Mungu. Usinitafute lawama kwa Mwenyezi Mungu. Hebu niombe msamaha uondoke. Yuko mwalimu wangu alikuwa mpole sana, lakini mambo yake yalikuwa mabaya sana. Mambo yake yalikuwa mabaya sana, anaweza kukufanya chochote biidhnillah, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, insha akitaka. Kwa hiyo niseme tuache jeuri, waganga tutibu. Mimi waganga wenzangu wote nawapenda, tutibuni jamani. Sawa, lakini maswali naulizwa hapa yako open, lazima niyajibu. Nisipoyajibu watu wataanza kuniuliza, mwalimu, kwa nini utakujibu hili? Kwa nini utakujibu hili? Sasa nitakuwa nawanyima watu haki zao wasijibu. Lazima wajibu, watu watakaelewa, watu wanataka kujua. Wewe unajua kitu akakimya tu, utaki kufundisha. Fundisha nini? Postini vipindi vya tiba kwenye ma YouTube. Fundisheni uganga watu wajue mti unatibu hiki. Wako baadhi ya waganga mimi wananifurahisha sana kwenye YouTube kule. Jamani, salamu aleikum. Haya, watu wa salamu. Umeona mti huu, mwenyewe anapiga na picha simu yake. Huu mti unatibu hichi na hichi, hichi na hichi. Anaelekeza vizuri tu. Wanaelekeza. Kama una bahati mti unafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini vile vile na nyinyi mnaposti hiyo miti, basi ujue muisome kwanza. So mposti mti mradi mti tu. Mkunde mkunde malima kilomisi mitondo. Sawa. Mafundi mkomele wangapi mane mwemwe mpitaga. Yuruga nimeongea. Ni lugha ya kichawi hiyo, wanatumia wachawi. Kwa hiyo wachawi wenzangu kama mpo huko. Maana si nyinyi wachawi, mwenyewe mchawi, mchawi yote kumchawi. Ukaanza kujua mtu akumuita mtu mpenzi, huyo ni mchawi tayari. Kwa hiyo wachawi mlipo mshaelewa nimezungumza nini. Kwa hiyo kwa kusema haya niseme kipindi hiki nikifunge kwa sababu sasa nataka tuingie kwenye simu. Hapa na niko live kule South Africa mnanipata live. Rafiki yangu, mganga mwenzangu, mwanafunzi wangu kwa South Africa kule mnanipata live sasa hivi. Lakini Marekani kule mnanipata live, Denmark mnanipata live, ndugu zangu mlio Rwanda mnanipata live hapa sasa hivi, mlio labda nisome message zenu haraka haraka. Labda Kutoka Rwanda anasema mwalimu, habari, niko Rwanda. Niko Rwanda nakupata vilivyo mwalimu, asante sana kwa darasa zuri. Tuna madaftari tunaandika. Okay, asante. Message nyingine. Nyingine South Africa. Jamaa sema mwalimu mwenzangu nakupata vizuri, mwalimu mwenzangu nakupata vizuri, lakini napoongea punguza ukali mwalimu. Asante sana. Mimi sio mkali kipindi hichi, mimi naelimisha tu, kwa sababu unapoongea unakuwa mwingine unakuwa na jazba muda mwingine, na unapoongea unaongea unaashiria, unahashumu, unakuongea kwa kunini, kukuashiria na kuongea jambo mimi kama naliona, ndio nilivyo. Kwa hiyo sio mkali, sio na wasiwasi. Jamaa anatoka wapi? Anasema Marekani. Mwalimu, sijaelewa kitu kimoja umezungumza mwisho, umesema maneno ya lugha maana yake nini? Okay, ndugu yangu nitakujibu, njoo online, nitakujibu baada ya kipindi, nitakujibu, nitakuelekeza nini nimesema. Asante. Ndugu yangu kutoka Zanzibar, Ami kutoka Zanzibar, Ami Pope, Ami Pope tena. Kuna huyu Ami kutoka Zanzibar rafiki yangu anasema habari ya saizi mwalimu. Sisi wazima sana, vipi Dar es Salaam? Vipi Bagamoyo? Namwambia Bagamoyo na kujibu ndugu Bagamoyo kuko safi. Nadhani unasikia hapo ulipo Bagamoyo kuko safi. Mwalimu, nataka kujua hiyo dawa ya yai unafanyaje? Asante sana, nitakuja njoo online nitakuelekeza dawa ya yai ya kumwita mpenzi, eh? Sawa. Mwingine huyu anasema mwalimu, habari yako? Niko Switzerland. Hebu soma hapo, ni Switzerland nini? Asa? Iko
Switzerland.
Switzerland.
Mm.
Okay. Ah, mbaya sana. Nauliza mwalimu, kwa mfano naweza mke wangu kanikimbia, naweza kufanya mimi mwenyewe akarudi mke wangu, yani mpenzi wangu kama kaondoka, mimi mwenyewe bila kumwambia mtu anifanyie? Hii inawezekana? Majibu na kujibu inawezekana kama utakuwa una elimu ambayo nakuelekeza. Njoo online nitakuelekeza cha kufanya ni nini. Sawa sawa. Asante, nishakujibu. Meseji hizi zimekuwa nyingi sana eh. Hatari kwa kweli. Habari, niko Uganda. Na mwalimu samahani, naomba kuuliza dawa ya biashara, mbona ulisema utatuelekeza hujatuelekeza tena? Okay, jibu nasema nitawaelekeza kwenye kipindi kijacho ndugu yangu, sio na tatizo, lakini kama unahitaji unaweza kuja online nikakuelekeza. Asante. Message kutoka Tanzania hapa hapa bara. Oh, mimi niko Kimbiji. Habari yako mwalimu, mimi ni mtaalamu mwenzio, niko Kimbiji, karibu sana Kimbiji kule samaki. Nimekubali mwalimu, nasema asante sana. Asante sana, nitakuja Kimbiji kutembea ndugu yangu. Jina kutaja lakini. Oh, message imekuwa nyingi. Oh, mwalimu niko Kigoma. Okay, niko Kigoma. Habari ya huko na kupata vilivyo mwalimu, unanikumbuka? Ngoma inogile kama hano. Asante, nakukumbuka sijui. Oh, mimi niko Ngala, Ngala Mtoni. Hii Ngala Mtoni kwa wapi? Kwa Arusha eh? Niko Ngala Mtoni. Mwalimu samahani, naomba kuuliza dawa ya kuwakamata wachawi ama zindiko la nyumba nilisahau kidogo, naomba unielekeze vizuri. Kwa sababu kwa line moja kwa moja nakwambia ndugu yangu Ngala Mtoni hapo uliko. Habari nakupata na kuona vizuri. Okay, sasa sikiliza cha kufanya. Njoo ofisini Bagamoyo uweze kuna nini masuala yako hayo unasema niweze kukuelekeza zaidi. Kutoka Arusha na Bagamoyo sio mbali. Asante. Mwalimu niko sehemu za Tanga. OCSO. OCSO sijui maana yake amesema nini OCSO. Ah, njoo. I say njoo. Okay. Sawa, nitakuja ndugu yangu kutembea Tanga. OCSO, nitakuja kutembea Tanga. Lakini sijajua ni Tanga sehemu gani hujaandika. Nitakuja kuwatembelea Tanga na utapata darasa, usina tatizo. Basi jamani, zimekuwa nyingi na kipindi muda si rafiki. Lakini niseme kwa kusema haya, asante sana kwa kushiriki kwa kipindi chetu pendwa. Tutaonana tena katika kipindi kijacho. Bye bye.